Haleluya. Tunaendelea na neno letu la jana lenye kichwa kinasema kuumbwa kwa kujiwasilisha. Uumbaji wa kujiwasilisha kwa Bwana. Kuumbwa kwa kujiwasilisha kwa Bwana. The Lord creating submission. Uumbaji wa kujiwasilisha kwa Bwana. Haleluya. Submission. Tumeongelea kuhusu submission, tunaposema kwa habari ya uumbaji wa kujiwasilisha kwa Bwana, ni namna gani Mungu anatufundisha namna ya kujiwasilisha kwa Kristo, namna ya kujiwasilisha kwa Bwana. How do we submit ourselves to Lord? Jana tuliongea mambo mengi sana, na leo tutaendelea na kipengele kingine ambacho tunaendelea na mwendelezo pale pale, lakini tutaangalia vipengele vingine ambavyo vinahusiana na submission. Tulizungumza kwa habari ya kujiwasilisha na tukasema tunapozungumza kwa habari ya submission tunazungumza kwa habari ya obedience, ni utii. Mtu unaposema niko tayari kujisubmit kwa Bwana, ina maana uko tayari kutii maagizo ya Mungu, uko tayari kutii maelekezo ya Bwana ambayo amekupa kwenye maisha yako. Na jana tuliongelea vipengele vingi sana. Tukazungumza kwa habari ya kwamba kuna watu wengi sana ambao mna maagizo mengi kutoka kwa Bwana, lakini mpaka muda huu, mpaka sasa hivi hamna hata agizo moja ambalo umelifanya, lakini mnalia, mnamlilia Mungu, Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki. Kwambia kitu ambacho kina miss kwa Wakristo wengi ni namna ya kusubmit maisha yao kwa Bwana. Wakristo wengi wanashindwa kupata ahadi za Mungu kwa sababu tu ya kukosa kujiwasilisha kwao kwa Bwana. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Kwa ukifuata kanuni zake lazima utakutana na yote ambayo amekuahidi. Sasa tupo na Wakristo wengi na jana niliwaambia kwamba serving God is not submitting to God. Unaweza ukamtumikia Mungu lakini ukawa huja submit kwake, ukawa hujajiwasilisha kwake. Unaweza ukawa unaenda kanisani unatumika vizuri kabisa, lakini maagizo ya Mungu mengi sana ambayo Mungu anasemezana na wewe binafsi hauyafuati. Na inawezekana kabisa kuna, yani unabagua, unachagua vitu, unaangalia vitu vizuri vizuri vya kwako ndio uvifanye. Unaweza ukaambia hata kwenye kanisa la kwako uliombee, lakini unaona mimi hapa nianze kuomba kwa ajili ya kanisa langu. Hiyo ajenda sio ya kwangu, hainihusu. Kwa hiyo unatafuta vya kwako vizuri vizuri. Ndio maana nikakwambia kuna watu wengi wanatumika makanisani lakini bado hawajasubmit maisha yao kwa Bwana. Na ndio maana tunapata changamoto sana pia ya watumishi wa Mungu ambao wanapita kwenye changamoto mbalimbali za kimaisha, wanapita kwenye hali mbaya. Sababu just imagine, mimi huwa najaribu kuwaza, tuna makanisa mengi sana ya kiroho, lakini ndani ya makanisa ya kiroho ni Wakristo wachache sana ambao wanajua makusudi yao na wameyasimamia makusudi yao. Yapo makanisa mengi, ni mengi sana watu wameokoka, lakini uliza kwenye makanisa hayo, nenda, unaweza ukakuta yani unaweza ukatoka mlangoni wakati wa kutoka unamuuliza kila mmoja, umesimama kwenye kusudi, unalijua kusudi lako? Ni wachache sana utakao wapata, wachache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hicho kitu mimi sina uhakika kabisa kama mtumishi wa Mungu sehemu yoyote umeitwa, kama ni kanisani au sehemu yoyote, au kondoo wako unawachunga waende wapi? Kwa sababu kila kondoo ana nafasi yake kwenye dunia hii, na hiyo ni responsibility ya kwako mtumishi wa Mungu kuhakikisha kondoo wako ili afanikiwe ni lazima akae kwenye position. Kwa hiyo ni lazima mfundishe kondoo wako kukaa kwenye nafasi. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukakuta sasa tunatumika, lakini saa nyingine tunajiona tunatumika vizuri, kumbe hatujasubmit maisha yetu kwa Bwana. Na hiyo nimetoa ni mfano wa watumishi wa Mungu, lakini inawezekana wewe ni mfanyabiashara, inawezekana ni mkulima, inawezekana ni umeajiriwa, unafanya ajira zako vizuri, pesa kila mwisho wa mwezi unaingia, lakini Mungu anapokupa maagizo ya kufanya haufanyi. Na unashangaa kila siku unaenda kazini, pesa mshahara ukiingia mwisho wa mwezi ukifika unapata, lakini mpaka sasa hivi tukuulize, umejenga?
Huna hata yani kila siku unadaiwa kodi na mwenye nyumba. Na tukikuuliza mshahara wako sio kwamba ni mbaya. Inawezekana ni mzuri kabisa na ungekuwa umeshajenga sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Submission. Submission haina cha mtumishi wa Mungu. Submission ni mtu yoyote. Kujiwasilisha kwa Bwana ni kwa ajili ya kwako wewe na uzao wako. Haina cha mtumishi wa Mungu sijui aliyeitwa kwenye huduma tano. Wewe kwenye nafasi yako ya ajira, kama Mungu amekuita kwenye ajira, are you submitting yourself to Christ? Kama Mungu amekuita kwenye biashara, are you submitting yourself to Christ? Kwa sababu inawezekana unafanya biashara lakini uko against the word of God. Unaenda kinyume kabisa na maagizo ya Mungu ambayo Mungu anasemezana na wewe kila siku kwenye ndoto. Wewe ukiamka asubuhi unawaza biashara yako. Unawahi kwenye business. Lakini maagizo ya Mungu yakumbuki kabisa. Kwa namna yoyote ile unaona maisha yako hayaeleweki. Hayawezi kueleweka, mtu wa Mungu. Hayawezi kueleweka. Unasema nimeokoka, na mtumikia Mungu, nimeamua kuwa mwana wa ufalme wa Mungu. Mtu wa Mungu, kama umeamua, mimi waga nawaambia watu, kama umeamua kuokoka mtu wa Mungu, ingia mzima mzima. Submit your life to Lord. Achana na hizi habari. Sasa unakuja hapa unaanza kupigisha kelele, unapiga kelele mwenyewe hapa. Baba shata baba baba. Iya mama. He, he, he. Alafu usubmit maisha yako kwa Yesu. Ukienda nyumba nani kwenye ajira, unapata kazi, umepata kazi, unaenda kwenye biashara yako, unafanya ajira yako, unafanya kazi zako, hakuna chochote unachokiingiza, hakuna lolote unalovuna, hakuna maendeleo yoyote unayoyapata. Lakini ukiingia kwenye maombi, kelele poshata hivi paya. Haleluya. Submit maisha yako. Yaani kabla hujaanza paya ya, maisha yako ya submit kwa Bwana. Ili ukipiga kelele ziwe na matokeo. Watu wanaweza kuwa wanaogopa, wanasema unataka kuomba, nenda kwa dada fulani, nenda kwa kaka fulani, yule jamani akiomba huku ndani unasikia kama vitu vinataka kutoka pya. Wapi? Yeye mwenyewe hajasubmit maisha yake kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliongelea kwenye kipengele cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 7, tukazungumza kwa habari ya jinsi gani Yesu alivyoamua kujishusha. Aliamua kushuka akawa kama mtumwa. Sasa hapo ndo anatufundisha namna ya kusubmit ourselves. Tulizungumza kwamba kuna watu ambao wanapita kwenye aibu mbalimbali. Mtu ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa umepata ajira, unapata pesa yako vizuri, katikati hapo kazi ikaisha, kazi ikafa. Kwa hiyo umerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani unaona aibu. Tuliwaambia jana hupaswi kuona aibu. Hii aibu inakuja kwa sababu hujasubmit maisha yako kwa Bwana. Kuna watu sasa hivi wanashindwa hata kutoka ndani kwa sababu ya mazingira ambayo walikuwa nayo huko nyuma. Inawezekana isiwe kazi, lakini inawezekana ni condition ya maisha uliokuwa nayo. Wazazi wako walikuwa na pesa nzuri, ulikuwa mnaishi maisha mazuri, lakini ghafla zile pesa hazipo tena, maisha yamekuwa ya tofauti kuliko yale ya mwanzo. Sasa unaanza tena kuwaza, nikitoka nje wananzengo watanionaje onaje, wataniisije isije. Nikamwambia if you submit your life to Christ, hautaona aibu. Palipo na Roho wa Bwana pana uhuru. Kwa utatoka kwa uhuru, utafanya mambo yako kwa uhuru na utaomba kwa uhuru. Haleluya. Sasa hivi unaweza ukawa unajifungia ndani, Bwana yani nini? Unalia tu Mungu ili uweze kupata nafasi ya kuweza kutoka, kwamba siku nikitoka basi nitoke na kitu. Na Mungu ananyamaza, hakupi kitu cha kutoka nacho mpaka ifike sehemu uamue kusubmit maisha yako kwake. Kwamba Lord, siogopi chochote, mimi nimeshaamua kuishi na wewe. Kwa hiyo nitatoka. Haijalishi sina kazi, haijalishi nina kazi. Najua kwa wakati wako Bwana, wewe uchelewi wala uwai, napata. Haleluya. Kwa hiyo unatoka with confidence, uwazi chochote. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 7 ilikuwa inazungumzia habari za jinsi gani Yesu anajishusha na kuwa kama mtumwa. Leo tusomee Wafilipi wa pili sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 11. Msomaji yupo kweli?
Nipo, lakini naishia sura ya 4 wa Filipi.
Wafilipi sura ya 2.
Okay. Mstari wa 5 mpaka wa 7.
Tusomee leo wa 8 mpaka wa 11.
Tasoma. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina lake, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unaposoma hichi kipengele kimoja baada ya kingine, hapa tunafundishwa namna gani sisi tukisubmit matokeo yetu sisi yatakuwa hapa. Haleluya. Ina maana na sisi Mungu atatukuzwa. Haleluya. Mungu atatukuzwa kupitia sisi pale ambapo tutaamua kusubmit maisha yetu kwa Bwana. Yesu anatufundisha ni namna gani alikuja kwa ajili ya amekuja kutufundisha sio tu kwa ajili ya kutaka tumwamini, lakini anatufundisha pia namna gani ya kuweza kusubmit maisha yetu kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 7, tunazungumza kwa habari ya utumwa. Sasa hii sura ya 8 mpaka ya 11 inazungumza kwa habari ya unyenyekevu wa Kristo. Humbling, unyenyekevu. Ziko sehemu mbili kwenye hii sura. Unaposoma Wafilipi sura ya 2 kuanzia sura mstari wa 5 mpaka wa 7, inazungumzia kwa habari ya Yesu alipojishusha na kuwa kama mtumwa. Alafu tunapokuja kwenye sura ya mstari wa 8 mpaka wa 11, hii inatuambia habari ya Yesu kuwa mnyenyekevu. Anatufundisha kwa habari ya kuwa wanyenyekevu. Haleluya. Sasa na jana tuligusia gusia kwa namna ya kuwa wanyenyekevu, kwamba hatutakiwi kujiona kwamba wewe una kitu gani, una maisha, yani una status gani. Maana hii ndio changamoto. Leo hii kuna watu ambao wanashindwa kuja kwenye huduma kama hivi kwa sababu ya status za kwao. Yaani mtu anaona mimi mbunge siwezi nikaenda kukaa kwenye manyasi. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia Yesu alikuwa ni Mungu, ila alishuka, alinyenyekea. Alinyenyekea akajifanya kama mwanadamu. Yaani akawa tu kama mwanadamu, yani mtu wa kawaida tu. Haleluya. Leo hii kuna watu wengine tu ni mkuu wa shule, mkuu wa shule. Anasema siwezi kuja kukanyaga mimi kwenye matope. Status. Yaani mtu anaangalia status kuliko kitu kingine chochote. Mimi siwezi kwenda pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hichi kitu kinafanya kwenye maisha yetu Mungu anashindwa kutukuzwa. Na inafika sehemu, yani kama kwenye taifa letu ni changamoto kweli kweli. Changamoto kwa sababu watu wengi kwenye taifa letu ambao wanajiona wana status, sio kwamba wana maisha ya kutisha. Hawana maisha ya kutisha kusema kwamba wana labda kwenye mkoa mmoja amechukua sijui labda li kijiji lizima akaporomosha madudi hapo akafanya nini. Mimi nawaga nawaambia tajiri, kungekuwa kuna matajiri tu, maskini wasingekuwepo. Haleluya. Tajiri mwenyewe ana uhitaji, hauishi. Hauishi. Na mimi juzi kuna siku nilikuwa natafakari, nikawa naambia Kiswahili Mungu, kama watu unajiita tajiri kwenye taifa ambalo wewe unajiita tajiri, kwa nini kuna maskini? Unafanya kitu gani? Wewe ni tajiri, una uwezo, una nguvu, una pesa za kutosha. Unafanya kitu gani? Kwa nini usiwasaidie kuwajengea maskini kwenye taifa lako? Ukimuuliza una pesa ya kujengea maskini kwenye taifa lako? Hana. Serikali yenyewe inakopa. Serikali. Haleluya. Inakopa. Ndio ujue kwamba bado hatujafika kule ambako tunatakiwa kufika, watu wa Mungu. Bado. Lakini mimi nilikuwa na discuss na Mungu, naambia Mungu, how comes wewe ni Mungu, una nguvu, una uweza. Sawa, kuna namna ambayo umetukusudia wanadamu katika mazingira mbalimbali.
Lakini inakuwaje kuwaje maskini wanakuwa ni wengi kwenye taifa, watu wenye changamoto mbalimbali, wenye shida mbalimbali ni wengi. Yaani tukipiga percent ya matajiri wanaojiita matajiri na maskini, percent itakayoongoza pale ni maskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu siku hizi nyie, mtu akiwa na nyumba ina vyumba vitatu anajiita tajiri. Nyumba ina vyumba vitatu, muulize mgeni akija analala wapi? Kwa sababu vyumba hivyo vitatu kajenga chumba kimoja ndio safe cha kwake yeye na bebi wake. Chumba cha pili cha watoto wa kiume, cha tatu cha watoto wa kike, kamaliza. Mgeni akija anawekewa godoro sebuleni, alafu kutana naye mjini. Namtukuza Bwana, namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake, hajanipungukia. Kwa hata kuendelea kuomba aombi, yani kwamba Mungu hajampungukia. Wewe hajakupungukia wakati hapo penyewe tu watu wanalala chini. Haleluya. Kumshukuru Mungu sio tatizo, ni kitu kizuri. Lakini sisi tunaona kuna mapungufu hapo, kuna vitu vimepungua hapa. Haleluya. Hey, usirelax. Mungu hajakutaka wewe uje ulaze wageni chini. Mungu watu wa Mungu, nyie wenye nyumba zenu usilizike. Nikisema usilizike naamini uelewe yani. Yaani usikae ukarelax. Usirelax na nyumba ya vyumba vitatu. Alafu nyumba yenyewe saa nyingine gari limoja tu kuingia ni changamoto. Tena kama huko Dar es Salaam, gari dogo tu IST kuingia ni changamoto. Hapo unakutana na mtu yani status yake ni kwamba hawezi kuja kukaa kwenye matope kana. Haleluya. Yesu alikuwa ni Mungu na aliamua kushuka na kunyenyekea. Leo hii tunaona ni namna gani ambavyo Mungu alikuja akaamua kumtukuza. Unataka kupiga hatua, unataka kukua, unataka kuwa na progress kwenye maisha yako. Jifunze kushuka. Niseme hii statement ambayo huwa napenda kuisema mara kwa mara. Mtu wa Mungu, umeajiliwa, una biashara, una kazi, una sehemu yoyote unayopata kipato, unalima, unafanya chochote unachokifanya. Hivyo vyote unavyovifanya sio vitu vyako vya kutegemea na kusubmit maisha yako kwenye hivyo vitu. Usisubmit maisha yako kwenye vitu ulivyo navyo. Don't. Watu wengi mmesubmit maisha yenu kwenye biashara, mmesubmit maisha yenu kwenye ajira, mmesubmit maisha yenu kwenye mashamba. Yaani upumui, ukiamka asubuhi, shamba langu, kazi yangu. Haleluya. Muda ambao Mungu anakutaka haupatikani. Uko kazini, uko kwenye biashara, uko kwenye kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana niliwaambia hivi, unaweza ukawa umepata kazi, alafu siku moja Mungu akakwambia leo utaenda kazini saa 4. Unamsikia kwa sauti vizuri kabisa, anasemezana na wewe, leo hii utaenda kazini saa 4, kuanzia saa 12 mpaka saa ngapi, labda saa 3 au saa 3:30. Nakutaka mimi, nakutaka tuzungumze pamoja. Umeisikia sauti ya Mungu clearly kabisa. What will you do? Kwa sababu hichi kitu tunachokizungumza kuna wengine tayari haya maagizo mlishapewa, tayari mlishakutana nayo. Utafanyaje? Na ni Mungu amesemezana. Mungu huyu huyu aliyekuambia nenda sehemu fulani na kuna pesa utaipata, na ukaenda na ukaipata. Hiyo sauti hiyo hiyo inakwambia saa 1, saa 12 mpaka saa 3 leo usiende kazini mida huo, nakutaka mimi ndani. Utaenda kazini kuanzia saa 4. Haleluya. Utatoka hapo. Mungu huyu atakuwa sio wewe. Wewe mwenyewe umesema tutii mamlaka ulizoweka. Haleluya. Utaanza kujitafutia mwenyewe majibu na maswali na nini, lakini sauti umeisikia vizuri. Sasa ndio maana tunakwambia, kwa nini unasubmit maisha yako kwenye kazi? Kwa nini unasubmit maisha yako kwenye biashara? Kama ni Mungu mwenyewe uliyemsikia, mtu wa Mungu, uwe na uhakika kazi ufukuzwi.
Ufukuzwi. Ukikaa magotini pale, Mungu kuna jambo anasemezana na wewe, kuna vitu anasemezana na wewe. Unaenda kazini saa 4 na utapokelewa vizuri kabisa, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndio amekuwa pamoja na wewe. Umeamua kusubmit kwake. Sijui kama unanielewa vizuri. Na wewe nimetoa tu ni mfano. Lakini unaweza kujipima, kwa sababu kuna watu ambao mwingine kama wa mama wengi atakwambia mimi leo sitaki kwenda kanisani, mtoto wangu anaumwa, mara mtoto wangu sijui. Yani watoto mmesubmit maisha yenu kwa watoto. Yani kuna wazazi watoto ndio kila kitu. Huwezi kufanya chochote, yani wewe ni mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu na Mungu jinsi alivyo anaweza siku moja akaamua kukatoa kwa katoto pia. Anakatoa. Anaona kama wewe hutaki kuamua kusubmit maisha yako kwangu, kwa nini niendelee kukaweka haka unakafanya kama kamungu kako? Anakatoa. Ndio maana unakuta kuna wengine wanaanza kulalamika, Mungu umemwondoa huyo. Amekuona umemfanya kuwa Mungu. Sasa usisubiri Mungu akufundishe kusubmit kwake in a hard way. Amua sasa hivi kujifunza mwenyewe namna gani ya kusubmit kwa Mungu kwa namna ya kawaida. Haleluya. Acha kutegemea kazi. Acha kutegemea biashara. Acha kutegemea mwanadamu yoyote kwenye maisha yako. Usitegemee hivyo vitu. Haviwezi vikakupeleka popote. Haviwezi. Haviwezi. Yani akilini mwako ukikaa unapiga goti. Usiangalie chochote kwenye hii dunia kwamba ndio kina msaada kwenye maisha yako. Sijui connection. Wewe unakuja baba yangu sijui connection, achana na hizo habari za connection. Yani wewe achana, yani connection yoyote achana nayo. Achaneni kabisa na vitu vya duniani. Yani hivi vitu vya duniani viangalieni tu kawaida. Kipiga goti mwambie Yesu, sina sehemu nyingine ya kupatikana. Nikitafutwa nipatikane kwako. Kila anaye nitafuta anipate kwako. Mimi nataka, nimeamua kusubmit maisha yangu kwako. Sina msaada mwingine, msaada wangu ni wewe peke yako. Kama nikufa na nifie hapa. Haleluya. Kwa sababu wengine mpaka mnafika sehemu mnasikiliza, yani sio kwamba ni vibaya kusikiliza ndugu na watu. Yani mnawafanya ndugu wanakuwa kama Mungu. Unawaza anaweza akanifukuza. Anaweza akanifukuza muda wote. Dada anaweza akanifukuza, kaka anaweza akanifukuza. Kwa hiyo chochote atakachokuambia wewe acha kusali, unaamua kutii. Wewe acha hichi na hichi, unaamua kutii. Kwa sababu gani? Unaogopa utafukuzwa, utaenda kuishi wapi? Mtu wa Mungu, fukuzwa. Umeamua kusubmit maisha yako kwa Bwana, fukuzwa. Wacha kufukuze. Nenda hata mlimani kaishi huko. Nenda kaanze maisha hata mlimani. Ndio maana halisi ya kusubmit maisha yako kwa Mungu. Usisubiri mtumishi unasema nikifukuzwa sasa nitaenda kuishi wapi? Usitegemee utaipata hiyo sehemu unayoitafuta kwa kuendelea kuwa hapo hapo. No, lazima umake step. Lazima. Haleluya. Ukimake step, Mungu anasema sasa umesubmit maisha yako kwangu. Kwa hiyo ana find a way for you. Anakutafutia njia. Ukiwa njiani unatafuta pa kwenda, Mungu anashusha mtu wa kukuweka sehemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Wadada mko hapa, hata wakaka wengine. Mapenzi tu yanaweza kuchanganya, ni mna submit maisha kwa watu. Kwa watu. Kama kwenye mapenzi ndio basi. Changamoto. Ndio maana unasikia mtu anakuambia, yani wanaokuja ni wengi. Mtumishi, mimi nakaribia kujiua. Unajiuliza mtu anakaribia kujiua. Amefika hiyo position ya kutaka kujiua kwa ajili ya mtu. Huyu yuko dunia ya gani? Sicheke kwa sababu na wewe inawezekana ni mmoja wapo. Unafika sehemu unataka kujiua kwa ajili ya mwanadamu. Kisa nini? Mapenzi, mapenzi. Nikwambie, ukisubmit maisha yako kwa Kristo, hizo feeling ambazo unazisikia kwa huyo mtu mpaka za kutaka kujiua, zinakatika zenyewe. Zenyewe. Mimi sijawahi kusikia kujiua. Lakini I was in love with a certain man.
Jamani, nilichanganyikiwaga. Mbona mnacheka? Chekeni kwa step. Haleluya. Mwanzoni kule hali ilikuwa ni hatari. Sitaki kumuona amemshika mtu. Na nikimwona amemshika mtu nitamwambia, wewe binti, kama ulishawahi kupigwa upanga, nitakupiga na kwambia na panga. Walikuwa wanaogopa watu kutembea naye kabisa, wanaogopa. Yule akisema upanga atapiga. Mapenzi gani ya hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ilikuwa ni tight kweli kweli. Unasikia nini muda wote ukimwona hata anatokezea pale labda kwa nyuma labda kibinti kina, huyo binti mlikuwa naye mmetoka wapi? Hata kama ni barabarani tu alikuwa anapita. Lakini moyo wako muda wote uko kwenye mihangaiko, unawaza tu, unawaza yani kwamba muda wote labda anachepuka, yani muda, alafu sio kwamba hata tumeoana, mmeoana. Lakini mnajistress kweli kweli. Submission yako kwa watu. Hiyo ndio yani ndio tunapokuambia ujisubmit kwa Mungu. Jitazame hapo. Jinsi gani unavyojisubmit kwa mtu mpaka hapa panauma. Yaani unasikia wivu. Na wewe ndio hivyo unachotakiwa, yani unasikia wivu yani kukosekana ndani ya Bwana. Unasikia maumivu kukosekana ndani ya Bwana. Unapata yani kwa nini leo siku yangu imeisha hivi hivi? Imeishaje yani? Imekaje kaje? Sijazungumza na baba, sijazungumza na Mungu wangu. Kwa nini? Lakini angalia jinsi gani ambavyo ukisubmit kwa kina baby. We, simu kila saa. Kila saa. Uko wapi? Unafanya nini? Na mabinti mnapenda kusikia sauti za mnakoromewa. Uko wapi? Yaani ndio unajisi kama yaani bora hata nimepata wa kunikoromea. Haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kupata boyfriend. Yule boyfriend akawa sio mtu wa kukoroma koroma, kumwambia uko wapi, kumpigia simu uko wapi, mpaka saa hizi usiku unafanya nini? Kwa hiyo saa nyingine saa 4 za usiku yuko mtaani, hajampigia simu, anasema mimi kwa kweli huyu mtu a. Yaani saa 4 za usiku hata hakuulizi uko wapi, hajali. Sasa ndio mapenzi gani haya? Kwa kuna namna ambayo mabinti wanatamani kupata watu wa kuwakoromea, hakupigia simu, unafanya nini? Unasikia la. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuuliza uko wapi? Unafanya nini? Wewe nakutaka huku. Hauna habari. Hauna habari kabisa. Lakini simu ipige, uko wapi? Ah, baby, nakuja. Nakuja. Haleluya. Submission yako kwa watu. Umesubmit maisha yako kwa watu. Ndio maana akinyofoka tu baby, umeisha. Umeisha kabisa, kwa sababu moyo wako uliusubmit kwake. Kwa unapata maumivu makali kwenye moyo. Sasa imagine hayo maumivu makali unayoyapata kwenye moyo yangekuwa kwa Bwana. Yaani umesubmit maisha yako kwa Bwana. Haleluya. Mungu akiondoka unapata maumivu makali kweli kweli. Alafu unajua Mungu akiondokaga ndani ya mtu unaelewa. Unaelewa kabisa. Hata kwa hali ya kawaida, kwenye maisha ya kawaida, ukiwa na ukame unaelewa. Ukipita kwenye ukame, maombi hamna upenyo. Unaelewa kabisa sasa Mungu, yani unatamani kupaza Mungu uko wapi? Uko wapi baba yangu? Yaani nakutafuta. Where am I? Haleluya. Lakini angalia sasa kwa baby. Moyo una maumivu makali sana. Mnajua wenyewe. Mnaelewa jinsi ambavyo maumivu yanakuwa ni makali kweli kweli. Imagine sasa mimi ndio nilikuwa kwenye hiyo Yes, situation namna nzuri. Alafu Mungu anakuja kutokea nikiwa kwenye maombi, ananiambia, I say huyu sio wa kwako. You have been with. Alafu namshukuru Mungu, ni ajabu sana. Ndio maana nikakwambia ukisubmit maisha yako kwa Bwana, kuna vitu ambavyo anaviandaga ndani yetu, kuna mambo ambayo anayatengeneza ndani yetu. Nikiwa nimekaa na yule kaka, yani nilikuwa yani sitamani aondoke, yani ni ile mpaka unasema maisha gani haya? Wiki moja kabla Mungu hajanitokea au kabla sijakutana na Mungu, hali yangu ilikuwa imeanza kubadilika kabisa. Kumbuka nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa nalewa sana. Kwa siku moja nilirudi usiku, nimelewa sana sana, alafu ninatapika kwenye kitanda tu, pya la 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 pya, natapika kweli kweli. Niko na huyo jamaa. Haleluya. Aliamka na kuambia siku hiyo usiku hakuweza kuniambia kwa sababu nilikuwa niko kwenye hali mbaya, simu hatuelewani. Kwa akaniacha. Asubuhi nimesema kuanzia leo mimi nakwambia nakuacha. Nakuacha, siwezi nikaishi na mwanamke unanitia aibu. Yaani mwanamke unatapika ovyo ovyo, mwanaume mimi sitapiki. Wewe unatapika. Alafu sio kwamba alikuwa anakunywa, alikuwa hanywi kabisa. Na watu mioyo yao wanasema mtumishi yuko wapi? Yuko wapi? Haleluya. Alikuwa hanywi. Lakini no, nimetapika siku ya kaamka asubuhi, mimi nakuacha, siwezi nikaishi na mwanamke wa hivi. Yaani sijui sitaki. Moyo wangu ulikuwa una hata chembe la uoga. Ndio maana nakwambia yani Mungu ni wa ajabu sana. Naona alikuwa ananiandaa na alijua kabisa wewe huyu sio sehemu yako. Ile wiki nzima nikaanza kupitia kwenye situation ambayo moyo wangu ukawa hausikii kuendelea kukaa naye kabisa. Nasikia ni kabisa moyo wangu hausikii kuendelea kukaa naye. Kuna watu mnapita lakini mnang'ang'aniza. Nyie singles, mnanielewa? Nimekaa wiki moja hiyo napita kwenye hiyo situation. Sasa yeye mwanzoni mimi ndio nilikuwa nahangaika nateseka. Yeye sasa ndo akawa anarudi sasa kwa nguvu. Mbona siku hizi unipendi? Mbona siku hizi unipendi? Mbona siku hizi ulii kama zamani? Haleluya. Na mimi hapo moyo wangu wala hauhangaiki wala ufanya nini. Kumbe Mungu ndo ananitafuta. Kwa nilipookoka Mungu akasemezana na mimi, achana na huyu kijana wa watu, unampotezea muda. Mwanzoni kidogo ilikuwa ngumu, lakini nikawa niko kwenye situation ambayo tayari nimeshafika mwisho na mimi. Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. He was a very good man, decent na akili zake nzuri kabisa. Sasa imagine huko ume fall in love. Afu Mungu anakuambia, hey, don't fall in love there. Acha. Hapa naongelea habari ya submission. Haleluya. Maana nyie majicho yenu mpaka mnafanyaga hivi. Alafu ukiwa kitandani maneno yakwaga yote. Wewe ndio dunia yangu na uhakika. Mwanadamu anaweza kawa dunia yako. You are my world. I can't live without you. Haleluya. Natamka maneno yote, I can't live without you. Yaani mimi bila wewe maisha yameisha. Wewe. Haya, umeshaachana na wangapi maisha yameisha? Ya mwilini labda na ya rohoni. Lakini kuishi upo tunahangaika hangaika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipoamua kusubmit maisha yangu kwa Yesu, hali yangu ilibadilika. Umesikia? Hali yangu ilibadilika kabisa, nikaanza kusikia la uweponi mwa Bwana. Nikaanza kusikia tofauti uweponi mwa Bwana. Na ni kwa sababu Mungu akanipa nguvu ya kusimama na maombi. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye nakaa muda mrefu kwenye maombi. Na kusaidia, omba, omba sana. Yaani kaa kwenye maombi, Mungu atakusaidia jinsi gani ya kuweza kujisalimisha kwake. Achaneni na maombi ya danadana. Ukisema omba, ukisema unasema naomba, omba mtu wa Mungu, piga maombi kweli. Haleluya. Mimi niliamua kuomba na sikumuogopa yule kaka. Nikasema kwa kweli, wacha niombe, sina pa kwenda sasa hivi, lakini nitajifix kwenye hichi chumba cha huyu kaka mpaka pale Bwana atakaposemezana na mimi. Kwa nikawa naomba asubuhi, mchana, jioni, asubuhi. Yaani nikisema asubuhi, mchana, jioni namaanisha full day mimi niko ndani naomba. Na Mungu alinikamata Aliniambia Beatrice, hamna kwenda sehemu nyingine, hakuna kutoka wala kwenda popote, hata dukani sitaki kukuona unaenda dukani. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kukaa ndani. Kwa Mungu akawa ananitengeneza kwa ajili ya huduma sasa, ananiandaa kwa ajili ya huduma. Sikutoka ndani kwa muda kadhaa, kwa muda karefu sitoki ndani. Kwa mimi niko muda wote kwenye maombi. I'm praying. Shotapa, zoragado, shatapaya. Ninalala chini flat, posakatea, rito shatapaya. Nimepita watu wa Mungu, ni katika kile kipindi nimemuona Mungu kwa viwango ambavyo siwezagi hata kusimulia. Mambo ambayo nimemuona Mungu kwenye hicho kipindi ni mengi sana. Siri ni nyingi sana ambazo nimekutana nazo. Nyingi mno. Yaani ukisikia kwa habari ya utukufu wa Mungu ulinivaa kweli kweli. Haleluya. Wale wake huwa nawaambia, nilikuwa niko naomba mpaka ilifika siku moja yule kaka tulikuwa naye na mtoto mmoja. Yule kaka, yule mtoto na binti wa kazi ambaye tulikuwa pale. Mimi naendelea na maombi. Nishamwambia kwamba excuse me for some while, niko kwenye maombi na nini, kwa no sex no what, tukakubaliana kabisa. Kwa nikiwa katikati naendelea na maombi hayo, sifanyi chochote, sifanyi lolote. Naendelea na maombi. Watu wa Mungu, yule kaka kuna siku aliamka anatapika, anaugua, yeye, mtoto na binti wa kazi wote wanaumwa. Mimi peke yangu ndio nilikuwa mzima. Alafu kumbuka Mungu ameniambia hakuna kufanya kazi yoyote. Hakuna kufanya kazi. Nazungumzia kwa habari ya submission. Haleluya. Uko kwenye situation kama hiyo, mtoto wako yuko hapo, yule kaka yuko hapo, binti wa kazi yuko hapo, wote wameamka wanaumwa wote. Na kuumwa kwao ilikuwa sio kwa kawaida, yani waliugua haswa. Anatapika kwenye ndoo hii ndogo nusu, ndoo ndogo nusu, unajua matapishi nusu. Ameamka anatapika tu bwa, bwa, nusu ndoo, sijawahi kuona. Haleluya. Kale katoto kamelegea, yani unakatafuta, yani kamelegea. Binti wa kazi haeleweki, yuko hoi. Alafu mimi Mungu ananiambia sitaki kukuona kwenye jiko, nataka nakutaka hapa. Hiyo ndio submission. Haleluya. Sikuingia jikoni, sikuingia popote. Niliendelea na maombi, watu wa Mungu. Niliendelea kupiga maombi. Sikuwaza kama nina mtoto, sikuwaza kama kuna mtu ndani wala nani. Nikaendelea na maombi, nikamwambia binti wa kazi, parangana na jikoni hivyo hivyo, hivyo hivyo. Yaani kama nikutapika tapikia hapo hapo. Haleluya. Ambia mimi huko jikoni sifiki. Wewe endelea. Kama ni koroga uji, koroga uji, mnywe tu hivyo hivyo, mpambaneni hivyo hivyo. Mungu alikuwa anapitisha deliverance kwao. Haleluya. Lakini pia alikuwa ananifundisha mimi obedience, ambayo ndio submission tunaizungumzia. Watu wa Mungu, kesho yake tumeamka, yule kaka yuko vizuri, mtoto yuko vizuri, binti yuko vizuri, wako safi. Wakaendelea na maisha. Mungu anakufundisha submission. Nyie sasa ukutane na situation kama hiyo, utasema mimi watanionaje watu? Watanionaje watu mimi? Haleluya. Yaani iweke kwenye mazingira ambayo unaweza kukutana nayo sasa kwenye sehemu tofauti tofauti, inaweza isiwe kama hapo, lakini kwenye mazingira ambayo unaona kabisa hichi kitu kibinadamu hakiwezekaniki. Ndugu wa wale kaka wanikute mimi niko ndani naomba. Niko kwake bado. Wangesema huyu anatulogea. Amekuja kutulogea huyu. Haleluya. Lakini mimi niliendelea kupiga magoti, ninaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Huwa nawaambia wake na wasimuliaga mpaka naondoka kwenye ile nyumba naanza huduma, watu wa Mungu. Siku moja tumeenda kwenye ule mkoa ambao huyo kaka yupo. Alikuja kwenye gathering kama hivi, akaokoka. Aliokoka. Haleluya. Niliondoka hajaokoka, lakini nakwambia aliokuja akaokoka vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine. Nimekutolea mfano wake, mko mahali hapa, msije ukaenda na unasema tu mtumishi alisema. Tulia, ni Mungu amekwambiaje? Wewe usije ukaenda ukakuvuruga ndoa, unasema mtumishi, mimi ni mtumishi. Mungu amesemaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nazungumza na wale sogea tuishi hapa na nyinyi ambao Kwenye situation ya kwako ambayo unaona kabisa hapa ndapitaje pitaje, hapa panakaje kaje, dunia inanitazamaje, ninaendaje endaje hapa. Hata kama ni mke, Mungu amekutaiti kwenye sehemu ambayo unaona kwa hali ya kawaida hapa pamekaaje, au ni mme. Maana hata na nyewe waume mnakutana na mambo. Haleluya. Mnakutana na vitu. Saa nyingine unakutana na mke naye yuko katika wewe unatamani kufunga, unatamani kuomba, mwanamke anakuzuia. Visa vinakuwepo vingi, vingi. Alafu Mungu yeye anakuhimiza fanya hiki, mwanamke akuelewi, fanya hiki, mwanamke akuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Submission yako kwa Bwana ikoje? Will you keep looking to that woman or will you keep looking to God? Hapo ndipo tunapozungumza. Tatizo unakuwa unawaza mwanamke ataniacha au unawaza mume ataniacha. Lakini mimi ninakuhakikishia kabisa, mtu yoyote ambaye amekuwa filled with Christ, mtu yoyote ambaye Kristo yuko ndani yake, if you are filled with Christ, you are filled with submission to him. Hallelujah. Yesu akikaa ndani yako akajaa, mtu wa Mungu, you will submit to him. Very easy. Sasa sisi ulokole wetu ni ule wa shangwe, tukija kama hapa, amen, napokea, achaneni na hizo. Hallelujah. Unapokea, umesubmit. Mwaka unaanza mpaka unaisha, hakuna chochote ambacho Mungu alikuahidi kwenye maisha yako kimetokea, hakipo. Na ahadi ni nyingi kweli ambazo Mungu amekuahidi, nyingi mno. Kila ukikutana na gari, yani Mungu amenionyesha leo, nimeona gari kabisa, gari zuri zuri. Hujatulia hata, yani leo nimeona lingine. Yani nimeona nyumba nzuri na nitakuja kumiliki nyumba nzuri. Yani ni nyumba nzuri kweli kweli. Lakini umekuwa ni mtu wa kusimuliaga tu, wewe maisha yako ni ya kusimulia tu, ya kusimulia. Hata ambao hawajaokoka mpaka wanamiliki, wewe ambao umeokoka unashindwa kumiliki ahadi zako. Haleluya. Kwa sababu ya submission. Total submission. Usitegemee akili zako mtu wa Mungu, usitegemee chochote kwenye hii dunia. Usitegemee mwanadamu yoyote kwenye hii dunia, hata kama pesa inatoka mfukoni mwake kuja kukusaidia wewe. Yaani usimuone kwamba yeye ndo amekusaidia. Muone Mungu ndo kajibu maombi yako. Kwa hiyo wewe una submit, mwambie tu asante, Mungu amejibu maombi yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ingekuwa ni hivyo watu wa Mungu, hii huduma ingeshakufa siku nyingi. Siku nyingi sana. Kumbuka tunazunguka kila mkoa. I mean, yes, kila mkoa tunazunguka. Na kila mkoa tunawaambia budget ya mkoa huu ni tofauti. Kama Dar es Salaam sasa hivi kidogo ifike milioni 20. Na inawezekana imeshafika siku nyingi sana. Sababu emergency zimetokea nyingi sana hapa katikati. Kwa 20 million inawezekana imeshakatika. Haleluya. Lakini hiyo milioni 20 watu wa Mungu tulikuwa hatuna. Hatuna 20 million. Tulikuwa hatuna. Sisi maisha yetu tulishamwambia Yesu, bila wewe hakuna sehemu yoyote ambayo tunaweza kuvuka. Hamna. Imagine sasa hivi tunazungumza, hiyo pesa yote imeshapatikana yote, na watu wamelipwa pesa zao yote. Hichi ninachozungumza watu wa Mungu sio stori za kusadikika, kinatokea na kwenye maisha yako kinaweza kutokea. Ndio maana ninakwambia usitegemee ajira. Milioni 1 yako wewe haiwezi ikakulisha. Milioni 1 unalizika nayo mtu wa Mungu, umepewa hata kama ni milioni 3. Milioni 3 haikutoshi. Haikutoshi. Nilikuwa nazungumza juzi na Mike Saudi, ananiambia jamani, madaktari wanasoma miaka 5, 5 years of medical doctor, aje specialize bado. 5 years anasomea udaktari. Nenda ukakutana na madaktari kule serikalini, unawaona, mpaka unaogopa, mpaka unaonea huruma. Nyumba wanazokaa za serikali, unajiuliza wewe umesoma 5 years of medicine, you living in this house. Mtu ambaye hajasoma miaka hata 5 ya daktari anakaa kwenye nyumba nzuri zaidi ya daktari. Akaja daktari mmoja na inahusianaje submission na udaktari?
Kaambia hatuna ugomvi na madaktari. Sina ugomvi na madaktari. Ninaumia mimi. Watu wa Mungu, mimi nisoma PCB nilikuwa nataka kwenda kwa daktari. Ila Mungu unaona akapanchua juu kwa juu akaachilia lizilo huko. Kajua wewe utapotea, mimi nimekuita huko. Sasa jiulize, ningekuwa naongea na wagonjwa. Wewe naye acha madeko. Mgonjwa mwisho wake afya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninazungumza, madaktari inawezekana mko hapa. Mimi yani ninaumia kwenye moyo wangu. Just imagine 5 good years. Miaka 5 sio midogo. Na pesa ya madaktari sio ndogo. Nasema mtumishi wanakopwa, unakopwa ni bure. Sasa hivi nyewe mliokopwa sio mnadaiwa. Mnafikiri ni bure umesoma? Ha, sio bure. Mtu yoyote anayekopwa hajasoma bure. Yaani labda Mungu amekupa mtu mwingine, sio mkopo, mtu mwingine amekusponsor, lakini sio mkopo. Kwa hiyo usije ukawa unafurahia mkopo. Sasa amepata mkopo wewe. Deni hilo. Haleluya. Sasa kasoma daktari miaka 5, millions of money. Mwingine amekuja akaspecialize juu macho, watoto, sijui nini. Muangalie daktari wa mtoto wa watoto, unakutana naye, yani ni changamoto tupu. Maisha anayoishi hayaeleweki. Vitu yani havieleweki. Gari kumiliki daktari ni tatizo. Haleluya. Labda mpaka ukutane na ambao wameajiriwa kwenye private. Wachache. Wachache. Sasa hivi unaona wengine wanajisqueeze, wanaamua kufungua vipolikliniki. Haleluya. Lakini mimi nikwambie wewe daktari, kama uko mahali hapa unanisikia, usije ukategemea udaktari wako. Usitegemee miaka yako uliyosoma. Usitegemee status yako ya udaktari. Submit maisha yako kwa Bwana, nyenyekea. Shuka chini, alafu tukuone jinsi gani Mungu atakavyokupandisha kwenye huo udaktari. Utaishi maisha ya kushangaza watu. Utaishi maisha ya tofauti sana. Sababu sasa hivi unatembea na jina la udaktari linakupa kichwa, lakini maisha unayoyaishi hayaendani na jina lako. Ukitaka maisha unayoishi yaendane na jina lako, submit your life to Christ. Shuka. Shuka. Miaka yako 10 iwe na faida, shuka Bwana. Shuka. Na wengine ndio hivyo hivyo sasa. Wewe tu una bachelor degree na BBA. Haleluya. Toka umepata hiyo BBA una kitu gani? Naambia unapata mshahara wa milioni 3, madeni kede kede hayaishi. Kila siku na madeni. Au mpaka milioni 3 hiyo ujue huyo mtu sijui labda ni meneja, CEO, sijui nani. Wengi hapa katikati 700,000, milioni 1 ndio vimshahara vyenu. How do you survive with 1 million in a month? Unaishije na milioni 1 kwa mwezi? Unaishije? Hauwezi, mtu wa Mungu. Kumbuka una watoto. Hapo hiyo shule hapo gharama yake ni shilingi ngapi? Unaiogopa, yani unaiogopa, yani mwanangu pale kumpeleka pale pale wataenda wengine wakina nani? Wewe Mungu ametuambia dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na shule hiyo ikiwemo ni ya mali ya Bwana. Kwa hiyo mpeleka mtoto wako pale. Unasema mtumishi, wewe unaongea tu uelewi. Mimi kila siku naambia mtoto wangu mdogo kabisa akiwa na miaka 3, nilikaa kitandani nimejilaza, sijaokoka wakati, nikamwambia Mungu, mwanangu huyu shule atakayoenda kusoma asome shule zaidi ya mimi niliyosoma. Nilitamka maneno hayo tu. Sasa hivi mtoto wangu anasoma shule zaidi ya niliyosoma. Hansu, mbona Kiingereza mami? Mimi tulia. Haleluya. Watu wa Mungu, mimi ninapokuambia submission yako kwa Bwana, I mean it. Hauwezi ukaishi kwa mshahara wako, huwezi. Huwezi. Lakini ukitaka kumjua Mungu, utashangaa unapata milioni 1. Unajiuliza ninajazwa vipi? Mimi nimejenga apartment kwa milioni 1 hii, nimetoa wapi? Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Haleluya. Ipo power ya kukujaza, ipo nguvu ya kukujaza, upo uweza wa kukujaza ambao sisi ambao tumeokoka ndio tunautafuta huo. Haleluya. Walking in the spirit, kutembea katika ulimwengu wa roho, huko ndo kunapatikana vitu. Lakini ili tuweze ni lazima tuhakikishe tunanyenyekea, tunashuka. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukalizika, yani unahangaika na kila siku asubuhi unaenda kazini na ajira na nini na mtu wa Mungu, usiache kufanya kazi kama Mungu amekwambia ufanye kazi, usiache. Lakini acha kuhakikisha unaitegemea kazi yako. Usitegemee kazi yako. Hizi sentensi nazirudia ili kuingilia akilini mwako. Yaani hakikisha usitegemee kazi yako. Do it very nicely. Kazi yako Mungu amekupa pale, fanya vizuri, be responsible, fanya sawa sawa na Mungu anavyotaka. Yaani fanya kwa ubora kabisa. Watu wa Mungu watatokea watu wa kuwalisha, wa kuwavisha, wa kusomesha watoto wenu, wa kujenga. Watatokea, au hujui wametokea wapi, lakini Mungu anasema anatuagizia malaika wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishi kwa akili za duniani. Ukiishi kwa akili za duniani hauwezi ukasurvive, watu wa Mungu. Tutakuwa mnaisha kula tu miogo ya Coco Beach. Alafu mnaona yani maisha mmeyapatia, mnapiga picha na miogo ya Coco Beach. Sasa miogo ya Coco Beach sasa wewe unaweza kwenda kukaanga nyumbani. Sasa hivi mnakula. Haleluya. Kinachopungua tu hapo ni zile nyama labda. Mishikaki, si ndio? Kwa amua kubadilika, amua kugeuka. Tumeelewana watu wa Mungu? Yes, don't depend on something. Chochote kile ulicho nacho usikitegemee. Kwa hivyo ninapozungumza hivi namaanisha mtu wa Mungu, usije ukajichukua. Tunaelewana? Usijichukue, yani hata kama unamiliki sijui midude gani, hata kama unamiliki kitu gani, yani wewe kione tu ni kitu cha kawaida kwenye hii dunia. Ona tu ni jambo la kawaida kwamba hiki hakinipi mimi chochote. Kinachonipa mimi maisha, kinachonipa mimi kuishi ni Mungu, ni Yesu. Haleluya. Yesu ndio uzima wetu. He is our life. Sio kazi ndio maisha yako. Kristo ndio maisha yetu. Ndio maana unapambana. Sasa tumekuwa ni walokole ambao tunaenda makanisani, yani unaenda kanisani mpaka unakuwa unachoka mbaya. Hebu imagine, mimi unajua nahuzunika watu wa Dar es Salaam. Imagine sasa hivi umetoka Mbagala, unaitafuta Kawe. Haleluya. Unaitafuta Kawe na magari ya Kawe yale. Umekuja nao mpaka hapo. Humo ndani mnishafyonyanya mifyonzo mingi. Unaona nisogelee, sogea kapa. Sio nini nini nini. Unaona? Huu mwaka wangapi tunakuja wewe kila siku nikujaga tu kutoka huko unakuja tu. Kutoka huko unakuja tu. Change. Change. Kuna mtu alitoa shuhuda, ametoa shuhuda, tutakuja kupost, ametoa shuhuda anasema tuliwahi kufundisha hili somo la submission kwa kipengele kingine kwenye Extraordinary na Morogoro. Anasema baada ya kusikia somo la submission akaamua kufanyia kazi. Alipoamua kulifanyia kazi, anasema Mungu amembariki na gari. Na ajui hata limekujaje kujaje au yani haelewi limeingiaje, ila amepata gari. That is God. Wewe kwa sababu unalo unaona ni kitu kirahisi, eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakwambia kabisa yeye mwenyewe anaweza akaja akakusimulia kwamba imekuwaje kuwaje, yani mimi nimepata gari, yani situation niliyokuwa napitia, maisha niliyokuwa nayapitia, gari limekuja kirahisi rahisi hivi. Amua mtu wa Mungu, yani usije unasema mimi unajua sasa hivi ninalala chini. Mtu wa Mungu, umeamua kumtafuta Bwana. Mungu aangalie mazingira ya wewe umetokea wapi, sijui ulikuwa unaishije. Yaani Mungu anaibuka wakati wowote, muda wowote, na things change. Maisha yanabadilika ndani ya sekunde ukiamua kusubmit maisha yako kwa Bwana. Sekunde. Haleluya. Hey, mimi niko pale nakaa kwenye mtaa niliokuwa nakaa tulikuwa nikula dagaa, yani wauza dagaa ule mtaa haipiti siku usiwakute wauza dagaa. Lazima kila siku waje kwenye ule mtaa niliokuwa naishi. Kila siku. Mpaka siku moja nikamuuliza yule kaka ambaye tulikuwa tunaishi naye pale. Hivi kwa nini huu mtaa wauza dagaa ni wengi? Mbona nyama itakuwa ni changamoto? Ni kweli kabisa mtaa ule ukute mtu anakula nyama. Kwanza mnaanza kuoneana wivu. Siku ukinunua nyama unapita nayo hivi. Nusu kilo ya nyama. Ala kuuliza mama nani umebeba nini nyama? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huku Dar es Salaam mnakaa nyumba zimebanana banana hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu. Unaweza ukakarangiza nyama nusu saa nzima, unaikarangiza tu. Elelelele, elele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umeumbiwa nusu nyama wewe. Umeumbiwa. Mimi nakwambia ni wauza dagaa, pia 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 na filimbi zao pia pia pia, saa 4 tayari. Na leta dagaa, leta dagaa. Alafu uliza dagaa za 1000, wanaokula watu karibia 7. Dagaa za 1000. Watu 7. Sisi wenyewe tuko tunakaa pale, mimi na katika familia. Unaambia wewe hizi dagaa zipangilie vizuri mchana na usiku, hizi hizi 1000. Kwa upika vizuri, kama unaweka mchuzi weka mchuzi wa maana. Yeah. Haleluya. Mnacheka kwa sababu ndio maisha mnayoyaishi. Mnaweka mchuzi kwenye nyama, mtoto anaambia taratibu hiyo nyama ukimaliza wali na nyama moja hiyo iishe na wali. Sasa unaanza kumpa shida mtoto, anasema tumekulia maisha ya hivyo. Mzazi. Haleluya. Change mtoto wako ale vizuri bwana. Badilika. Neno la Mungu linasema Mungu ametupa mauti na uzima mbele yetu, na anatupa free will of choosing uzima. Kumbukumbu la Torati 30:19. Haleluya. Anatutaka tuchague uzima, lakini sisi tunaamua kuichagua mauti wenyewe kwa kutokuamua kusubmit maisha yake kwake. Being disobedient to him. Tunaamua kukataa maagizo yake kila hisi. Tunapokataa maagizo yake na sisi maisha yanatukataa. Kila siku. Wewe wengine mnaenda kunyoa nywele. Sisi tu, yani wewe watumishi mmenyoa na mimi ngoja nikanyoa. Wewe sisi sio kwamba eti tumeishiwa, hatujaishiwa. Wengine hapa mmenyoa kwa sababu mmeishiwa, alafu mnainama chini. Nyanyua kichwa juu. Haleluya. Wewe unaona hii gauni ni ya kuishiwa? Nyoa, vaa upendeza, tutajua hujaishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watu wa Dar es Salaam. Kuwa na uchungu mtu wa Mungu, don't be disobedient to the work of God. Don't be disobedient to the vision ambazo Mungu amekupa. Maono ambayo Mungu amekupa. Usiyapoteze. Charles Agyinasare kutoka Ghana. Mungu alizungumza naye akiwa mdogo sana. Akamwita my boy Charles. Kuna commission ambayo nataka nikupe kwenye hii dunia Ghana. Hiki na hiki na hiki na hiki nataka ukinifanyie. Charles Agyinasare akakutana na neno kutoka kwa Paulo, Matendo ya Mitume 26:19. Paulo pale anazungumza kwa habari ya kwamba I was not disobedient. I was not, tusomee Matendo ya Mitume 26:19. Alafu mimi napenda ya Kiingereza. Kama ya Kiingereza ukipata hapo.
Kuna Amplified Classic.
Inatuambiaje?
Tasoma Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari
Wa 19.
Biblia inasema
Hujafika bado.
Mstari wa 19. Wherefore, O King Agrippa, I was not obedient unto the heavenly vision.
Rudia tena usikiki.
Wherefore, O King Agrippa, I was not disobedient unto the heavenly vision.
Anasema I was not disobedient to the heaven vision. Huyu ni Paulo. Anasema kwamba hakuwa muasi kwenye maono ya mbinguni. Anasema Charles Agyinasare, huyo mtumishi wa Mungu, anasema alivyoliona lile neno lilimhiti baada ya Mungu kuzungumza naye juu ya commission yake ya utumishi pale Ghana. Akawa ndani mwake anamwambia Mungu, naomba unisaidie na mimi nisiwe disobedient to the heaven vision. Nisaidie niwe obedient to your visions. Haleluya. Tunazungumza sasa hivi Charles Agyinasare ana miaka 40 kwenye huduma. And he is a very great man. Amezunguka mataifa na mataifa doing wonders.
Haleluya. Yaani kama ni mtumishi wa Mungu ambaye amekutana na marais na wakaribia kila taifa, basi yule anaweza kaa pia anaongoza. Na kwenye vitabu vyake vingi ukivisoma, alikuwa ni solution kwa marais wengi sana wanamtafuta kwa ajili ya mataifa yao yakiwa kwenye changamoto. Haleluya. Usijidharau mtu wa Mungu. Mungu anasemezana na wewe mambo mengi sasa hivi. Inawezekana kabisa Mungu anasemezana na wewe kwamba wewe una kitu kikubwa kwenye hili taifa, lakini unaanza kujitazama wewe. Nimekwambia submit maisha yako kwa Bwana. Wewe huna unachokiweza. Huna. Haleluya. Hakuna unachokiweza hata kwa nguvu zako wala kwa akili zako, hakipo. Ukiamua kusubmit maisha yako kwa Bwana, yale Mungu aliyosemezana na wewe yatakuja yenyewe, yatamanifest yenyewe tu. Don't be disobedient. Don't lose the vision of God. Usizipoteze. Usipoteze maono ya Mungu kwenye maisha yako. Yamebeba maisha yako. Don't lose them. You people, you are great. Yeye ni watu wakubwa, lakini mmeamua tu kukaa, mnazunguka zunguka. Na kwa sababu mko Dar es Salaam, mtu akiwa Mwanza kule, akiwa Kakonko kule, anahisi yani watu wa Dar es Salaam wote wana hela, hajajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakiwa wanahisi kule iwe kweli. Na ukweli huo unakuja kwa kuhakikisha unakuwa obedient. Sasa mpo hapa watu mmeambiwa kuwa madesigner. Kushona nguo kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Natushonea watu kama sisi nguo. Tunakuwa sio tu watu wa kuhakikisha kila siku tunawaza Uturuki. Kabla tujaenda Uturuki hapa hapa, kwani wale wa Uturuki hizo akili wamezitoa wapi za kutuku? Ina maana kama wanaweza kutengeneza nguo kama hizi na unakuta hawajaokoka. Wewe uliokoka ina maana una uwezo wa kutengeneza zaidi ya hii. Haleluya. Una uwezo wa kutengeneza zaidi ya hii, sio kwa akili yako, sio kwa nguvu zako. Kwa amua sasa hivi kwamba mimi nimeamua kusubmit maisha yangu kwa Bwana. Siangalii chochote, siangalii lolote. Naenda. Unasikia wewe? Wewe unasema tu mimi Mungu ameniita kwa mwinjilisti. Wengine wadada wanaanza kujitazama, mimi jamani nikaanza kupiga injili na urembo wangu. Kwa hiyo walioitoa injili sio warembo. Kwa hiyo sisi tunaopiga injili umetuona sio warembo. Hii sura unaiona sio ya kilembo. Mbona mnakuwa na dharau? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Warembo wameitiwa injili, wameitiwa vitu vizuri vizuri, wameitiwa wote, na wewe hapo ukiwepo. Tunaelewana vizuri? Urembo wako, naambiaga watu, urembo wako inapokuja kwa Bwana weka pembeni. Jisalimishe, weka pembeni. Yaani mimi huwa natamanigi niwaonyeshe video ya jinsi nilivyokuwa nimejifungia kwa zile siku ambazo Mungu alikuwa amenitaka niwe ndani. Hichi kitu nawaambieni watu wa Mungu ndio kilibadilisha maisha yangu automatically. Totally. Maisha yangu yalibadilika na kunakuwa na nguvu ambayo hata kama kuna muda mwingine unaanza kuwaza kama da, huu utumishi kama nachoka fulani hivi. Haleluya. Kunakuwa kuna kitu ambacho kina kupush kwamba wewe uchoki, endelea, ndio sehemu yako. Unafikiri kila sehemu kuna changamoto. Kila sehemu kuna changamoto, kila sehemu kuna namna ambayo una pursue vision zako. Sasa katika kupursue vision sio kitu kidogo, sio jambo dogo. Kunakuwa kuna mapito mengi, kuna vitu vingi, kuna maheka heka ya hapa na pale. Lakini ukijisalimisha kwa Bwana, unapita, unapita. Mimi nakwambia Mungu alinitengeneza nikiwa katika kile kipindi. Na huwa nawaambia kabisa wale ambao huwa mnakuja kutufuatilia hapa. Nawaambia mimi nilikuwa natengenezwa hadi mwili. Mungu ananitengeneza kuanzia kichwani, ananiambia Beatrice piga magoti, napiga magoti. Nyanyua mikono yako juu, nanyanyua mikono yangu juu. Nashangaa, anasema nadili na kichwa chako siku ya leo. Akianza kudili na kichwa, kichwa kinazunguka kama tiara, kama tiara. Rose Muhando ana afadhali. Haleluya. Yaani kinaenda mpaka nikaa naambia Mungu imetosha. Imetosha. Nasikia kama sielewi elewi. Haleluya. Sasa ile kusikia kama hujielewi elewi, Mungu ndo anageuza nia. Anabadilisha mawazo yako, fikra zako. Na ndo maana Paulo alipokutana na Mungu, Mungu akampiga upofu.
Akampeleka kwa Anania. Zile siku tatu alizoenda kule, Paulo alienda kubadilishwa nia. Alienda kuchange, yani maisha yale aliyokuwa nayo Yesu anamuelewesha sasa kwamba huku ulikokuwa siko na kutaka huku. Baada ya kutoka Paulo pale, Paulo akasubmit maisha yake kwa Bwana. Ndio maana unamwona Paulo anakuambia asubuhi, mchana na jioni na nilitenda kazi ya Mungu. Hachoki, anafanya kazi, anapiga kazi. Haleluya. Kwa mtu wa Mungu, hakikisha unakaa kwenye maombi. Omba, usionee huruma mwili wako, usionee huruma vitu vya kwa ulivyo navyo, usijionee huruma wewe. Omba mtu wa Mungu, piga maombi. Sisi kila siku tunawaambia, kila siku saa 6 usiku mpaka asubuhi. Mungu anatutaka tuwe macho. Praying. Shot up kata si kila siku, kila siku. Kuna muda usingizi uko mzito. Unasikia usingizi mzito. Mimi ni mwanadamu na mtumishi ni mwanadamu. Haleluya. Kwa kuna muda unasikia kabisa, yani hapa macho yako hivi. Hivi. Leo tulikuwa tunakuja kwenye maombi usiku saa 8. Tunakuja hapa kwa ajili ya maombi. Wakati tunakuja ni macho mazito. Unaona unapanda kwenye lift na nini sasa na lift zenu hizi. Wengine mnaanza kuwaza, mtumishi ulipanda lift, yeye lift. Sisi wana wa Mungu hatufi ovyo ovyo. Haleluya. Tumepanda kwenye lift hivi. Yaani huko hivi. Yaani unaona kama nasinzilia nimesimama. Kama nasinzia nimesimama. Haleluya. Lakini una pursue your vision. Acha kujihurumia. Wakaka, acheni kujihurumia. Acha. Saa 6 kila siku mpaka asubuhi. Kila siku. Being in prayers. Being in prayers. Ukizoea inakuwa lifestyle. Inakuwa lifestyle. Sasa sijakuta kuna wale ambao mmeolewa, mmeoa. Angalia namna gani? Tafuta hekima ya Bwana namna gani ya kuenenda. Lakini watu wa Mungu, usizembee maombi. Usizembee maombi. Usije ukasema maombi ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Maombi ni kwa ajili ya kila amwaminie Mungu. Biblia inasema kesheni mkiomba. Msije mkaingia kwenye majaribu. Majaribu ni mengi. Ni mengi katika kupursue vision, majaribu ni mengi, yapo. Wewe usifikiri majaribu ni ya uzinzi tu. Yako mengi sana ambayo yanawatoa watu kwenye mstari. Wanaamua kuacha kusubmit maisha yao kwa Bwana kwa sababu ya majaribu tu. Hapa unaweza kuwa unapitia heka heka, unaweza kuwa unapitia jaribu tu, umekosa pesa, umekosa pesa ya kula mlo wa usiku. Tayari nasema mimi ni mshanga, yani hao wanatuhubiriaga kweli. Hata hamna hata siku moja. Wanatuambia tupokea pesa, hizo pesa zenyewe hatupokei. Hapa penyewe nina njaa na nini. Haleluya. Amua kuhakikisha una submit maisha yako kwa Bwana. Ingia omba. Unaweza kunena kwa lugha, nena. Shoraka tapasakataya. Ikatapashatoya. Ratosha daya. Sisi tunazunguka kwenye mitaa. Mnaingia kwenye mitaa, yani kuna muda mnapambana kwenye ulimwengu wa roho mitaani mpaka unasikia kabisa leo nimeshushiwa mzigo kwenye mwili. Mnapambana kwenye mapambano, unasema leo tumepambana kweli kweli. Ili eneo tulilopita hii sio ya kawaida. Yaani kuna muda unavaa nguo, umevaa nguo nyepesi lakini unasema hii nguo ina uzito gani? Nimebeba kitu gani? Ina uzito gani? Madude. Haleluya. Mapambano sio madogo. Sasa ukisema tu unatulia, mtu wa Mungu umeisha. Umeisha kabisa. Kwa amua kubadilika. Amua kugeuka kabisa. Submit maisha yako kwa Bwana. Nilikuwa nawasimulia Extraordinary tulipokutana kwenye huduma ya Extraordinary last time. Tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya huduma ya Extraordinary. Ndani mwangu nilikuwa na shauku, nasema yani hii wiki ya kuiendea Extraordinary, ninataka kuomba, sitaki kutoka ndani. I will pray. I will pray kuliko kawaida. Sitaki kutoka ndani. Nijiwekea hivyo. Mtu wa Mungu, tumetoka kwenye huduma Jumatatu, niliugua. Niliumwa.
Wewe sema mtumishi, kwani waga mnaumwa? Si binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliumwa mpaka siwezi kuoga mwenyewe. Sikuwa naweza kabisa kuoga mwenyewe. Mtumishi huyu hapa ndo akawa ananiogesha. Anacheka. Pigie Bwana Yesu makofi na mtumishi kwa kuniogesha vizuri kabisa. Haleluya. Niko kwenye hali mbaya mpaka sasa kweli yani saa hizi hii ni hatari. Hatari. Sasa imagine uko kwenye situation kama hiyo, lakini mtu wa Mungu ndani mwangu nikiwa kwenye ile hali najiambia, yani nasema kabisa mwenyewe, nasema hivi BTC huyu amumuui, hafi, sifi. Kwa hiyo nikawa napambana, yani siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, napambana. Yani nikipata upenyo hata wa nusu saa, shata pasakataya ratopa yagado zidopa yagadaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sitakufa mimi bali nitaishi, niasimulie mapenzi ya Bwana. Ragoto satapaya. Yani nikawa naomba nusu saa, nikipata ka upenyo napiga, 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 alafu baadaye tena narudi, nachoka, hali inabana. Haleluya. Naenda baadaye nikipata masata mawili naanza tena pata ratoshata. Yani ikawa ni hivyo mpaka siku tunaingia kwenye ibada extraordinary. Kiangalia hata picha za extraordinary niko nimekongoroka hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikuacha kumuita Bwana. Mtumishi huyo alikuwa ananipambania kweli kweli na yeye kwenye maombi. Anapiga maombi, anapiga maombi, anapiga maombi. Ndio uzuri wa kupata mtu wa kuambatana naye kutoka kwa Bwana. Wewe unapata tu unakusanya kusanya wa kuambatana nao ambao hujui wametoka wapi. Haleluya. Haleluya. Na mtumishi nikisimuliaga hii ananikumbushaga tuwaambie Mungu alivyokuambia. Nikiwa kwenye ile hali niko najisikia ovyo. Nimekaa toilet. Niko na hali mbaya kweli kweli. Mungu akaja akaniambia Beatrice pole. Mungu kabisa akaniambia Beatrice mwanangu pole. Haleluya. Nikamwambia kwa nini umeruhusu? Alikaa kimya. Na mimi sikutaka kulaumu. Nikasema hii mzigo nitaendelea nao. Ni majaribu tu, kuna wakati mwingine Mungu anakufundisha, anakufundisha. We are in the class of submission. Haleluya. Kwa hii ni learning. Submission is about learning. Tunaelewana vizuri? Kwa jaribu lolote linalokuja lisikutoe katika kujiwasilisha kwako kwa Bwana, lisikutoe kwenye kusubmit maisha yako kwa Bwana katika mateso yoyote unayoyapitia. Hebu tusomee Waebrania sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Kuna wakati unapita suffering za hatari kweli kweli, kwenye mateso makali sana. Unasema mtumishi wewe hujui mimi napita kwenye mateso makali. Lakini Yesu anatufundisha namna gani ya kwamba alipita katika mateso makali, lakini aliendelea kusubmit maisha yake kwa Mungu.
Tasoma na mstari wa 8 na wa 9. Na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyopata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Rudia vizuri, tusomee, rudia kwa upya.
Ingawa ni mwana alijifunza mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Anasema na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Anasema alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Anasema ingawa ni mwana wa Mungu alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Kwa it's a learning process, submission. Haleluya. Aliendelea kujifunza kutii kulingana na yale mateso yaliyompata. Kwa haijalishi unapita katika mateso ya namna gani, ndani mwako jiambie mimi naendelea, niko darasani, najifunza. Hii haipaswi kunitoa mimi kwenye maisha yangu na Kristo. Haipaswi kuniondoa mimi kujiwasilisha kwangu kwa Bwana. Haleluya.
Haijalishi unapita kwenye mateso mazito ya namna gani. Nimekwambia kufa na ufie hapo. Ni bora wakuzikie hapo. Na mimi ninakuhakikishia kuzika hutazikwa. Ila hayo mateso utayapita. Utayavuka. Na ukitoka hapo utang'aa kweli kweli. Haleluya. Ndio maana mstari wa 9 anatuambia kwenye hii Waebrania anasema, na alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Haleluya. Akawa sababu ya wokovu wa milele. Kwa kutii kwake hakujali mateso ya namna gani, lakini aliendelea kutii. Niko nawaambia extraordinary, nikamwambia pale wakati Yesu yuko Getsemane analia, anawaambia Baba, kikombe hiki kiniepuke, si kama nipendavyo mimi, lakini mapenzi yako Bwana yatimie. Haleluya. Ile mapenzi yako Bwana yatimie ni submission. Anaambia Mungu, sio kwa mapenzi yangu, ya kwako. Ingekuwa ni mapenzi ya kwangu, yani ingekuwa ni mimi, hii kitu nisingeendea, lakini kwa sababu ni ya kwako, I will go for it. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunasema tu Bwana, kikombe hiki kiniepuke, sio kwa mapenzi yangu ila ya kwako, alafu unayaendea ya kwako. Ya Mungu yaendee, unayaacha. Haijalishi mateso ni mazito kiasi gani, haijalishi unapita kwenye ukame wa namna gani, submit maisha yako kwa Bwana. Mungu anakujua wewe kuliko unavyojijua. Hujajileta duniani wewe, hujajiumba wewe. Na kama hujajiumba wala hujajileta, acha kujihangaikia. Haleluya. Acha kujihangaikia. Hautaweza, hauwezi. Yaani hata kama umesoma na ma PhD, hauwezi. Utakuwa tu kama wanasayansi, wewe kuna Mungu kweli, kuna nini, kuna nini hivi. Unataka calculation, sijui vitu viendeje, hapa kiendeje. Haleluya. Sisi wana wa ufalme ambao tunaenenda katika roho, watu wa Mungu, sisi majibu yetu kuna namna yetu tunayoyapata kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu vyetu ambavyo tunavipata kwenye ulimwengu wa roho. Hatusubiri pesa za mshahara ndio tule. Sisi tunasubiri uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu tulishe. Haleluya. Weka hicho kwenye mind yako. Amua kabisa kubadilika. Ndio maana jana tukatolea mfano watu kadha wa kadha hapa. Kama kuna watu ambao wameamua kusubmit maisha yao kwa Bwana na Mungu anaonekania kwa namna tofauti kweli kweli. Sana. Sana. Kwa amua, badilika. Achana na story story, yaani watumishi, mimi naonaga, mimi sijui nini. Wewe pamoja na kuona maisha yako yakoje? Ishe habari za kuona, basi tuone na maisha yako yana improve. Sababu unaona, lakini kwenye ulimwengu wa roho kwa nini upate majibu? Na hii inakuja kabisa kwamba kumbe una uwezo ukauona, lakini hujasubmit maisha yako kwa Bwana. Kwa hiyo you will never get the promises from God. Biblia inasema itakapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo akuagizayo hivi leo, ndipo Bwana atakapokutukuza juu ya mataifa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Zinakuja ahadi nyingi hapo zinashuka tata tata tata. Lakini anasema itakapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya. Yaani anasema kutunza ina maana kuweka kwenye kumbukumbu ili lisipungue wala kuongezeka neno wakati unaenda kuyatimiza maagizo ya Mungu. Anasema kutunza kuyafanya. Kwa hiyo ni lazima uyaendee yale maagizo ambayo Mungu anakupa. Haleluya. Usisubiri kutukuzwa tu haujafanya maagizo ya Mungu. Hawezi. Ndio maana tunajikuta Wakristo tunajitafuta tafuta, yani sisi maisha yetu tunajitafuta tafuta nini? Mimi ngoja nianze kupika chapati mtaani. Yaani kama huku da mmezunguka zunguka, mwingine anachemsha miogo barabarani, anachemsha sijui nini, mko mitaani mnakangiza. Hayo maisha yaishe. Yaishe. Haleluya. Hapa ukianza kuambiwa hoteli fulani unaweza kuingia hata kulipia, yani hapana. Yaani kuna watu walikuwa wanaulizana habari za hoteli, nasema tutafutie hoteli ya bei rahisi, hoteli ya 20,000.
Kuna hoteli ya 20,000. Hiyo ni lodge, sio hoteli. Ni guest au lodge. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ifike sehemu uamue kubadilika na wewe. Mimi kabla sijaokoka hivi vigest guest vigest hivi vya uchochoroni mpaka unakujua na majina. Leo unakuja kila Ijumaa. Leo unakuja. Nawaambia watu wa dada hapa, nyie masingles mnajulikana mpaka na mashuka ya guest. Haleluya. Lakini nilipoamua kuokoka, nilipompa Yesu maisha yangu, sizikumbuki hata guest zinaitwaje, wala sizikumbuki zikoje. Nilipoamua kusubmit maisha yangu, things change. Maisha yanabadilika kabisa na Mungu anatubadilisha. Sikumbuki kusema mtumishi wewe, nakwambia kabisa kabisa. Kwa naongea na mtumishi mmoja, tunazungumza naye, anatuambia mnajua nyie mnatakiwa mlale kwenye hoteli ambayo mnaweza mkapata sehemu nzuri kabisa, unalipia vizuri hoteli kama fulani kama fulani. Hoteli anazozitaja zile hoteli anazozitaja, room moja 1,000,000 kulala, 1,800,000, 800,000, 600,000. Hizo ndio bei za kulala for one night, usiku mmoja. Wakati anazungumza na sisi, anazungumza kwa lugha ya kawaida kwamba anaona nyie mnaweza. Haleluya. Hajui mfuko wetu ukoje. Anaona tunaweza, yani hichi kitu mnakiweza. Lakini tulipomaliza pale tukutoka tukakaa na mtumishi tukasema, lakini sisi si ni wana wa Mungu. Kwani 600,000 ni kitu gani? 1,000,000 ni kitu gani? Lazima na sisi tuanze kuziendea. Mtu mpaka anakuambia 1,000,000 unaweza kulala, ina maana yeye kitu kwake ni kitu cha kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kawaida kabisa. Kwa kuna namna ambao Wakristo yani akiangalia sehemu fulani anawaza ile mimi siwezi kuingia. Unaingia. Nimekwambia usitumie akili zako. Tunaingia kwa nguvu na uwezo wa Bwana, tunaingia na sisi wanapolala wakuu na sisi tutalala. Haleluya. Kabla hatujaanza kwenda kulala ikabidi tuanze kwanza na kula kwenye hiyo hoteli ya 1,000,000. Kwa hiyo tukaanza kwanza, ngoja chakula cha pale ni shilingi ngapi? Sahani moja 80,000. Nasema hii tunaweza kuimudu. Si watoto wa Mungu na sisi tunakula vya 80,000. Kwani nini? Mbona wengine wanakula? Haleluya. Baba yetu ana kila kitu. Nakula tu vizuri. Uzuri yani chakula cha 80,000 unakula kwenye mazingira mazuri, hamna kelele, hamna usumbufu, hamna nini. Vizuri kabisa. Kwa siku nyingine tukaenda tukauliza bei za hoteli zenu ni shilingi ngapi? Tunauliza tu bei. Yaani unaenda tu unashtua. Haleluya. Na vaa zako moka zako ndefu kama ni suti pigilia. Unaenda pale umechomekea kabisa mkono mfukoni. Bei mmeshajua, nimeshawaambia one night. Ulikuwa hujui kama inaitwa one night, si ndio? Umeshajua one night. Mimi nilikuwa sijui kama kuna late. Nimejulia kwa mtumishi. Kwa hiyo sasa hivi nikiingia hotelini naambia late ni shilingi ngapi? Anasema sijui dola ngapi ngapi, naambia late ni shilingi ngapi? Ya Tanzania ni shilingi ngapi? Kwa hiyo unaweza ukafika ukaambiwa one room dola sijui ngapi ngapi. Waambie hivi rate ya Tanzania ni shilingi ngapi sijui. Umesikia mimi nakufundisha, mimi uzuri nawapenda na tunawafundisha mapema. Exchange rate ya hii ni shilingi ngapi? Ni ngapi? Yaani hata ukisema rate unaweza wataelewa tu. Exchange rate ya hii ni ngapi? Maana siku nyingine mtumishi ananiambia ongea nao hapo, sasa naambia ndugu yangu, mimi sijui ile exchange rate. Kwa siku hizi nimejua wewe nikifika kwa na mimi nakuwa kama umesema exchange rate ni shilingi ngapi? Haleluya. Unajua tumetoka Usukumani. Sasa exchange rate utaijulia wapi? Kule kuna vigesti vingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda unatoa mawazo, unatoa stress, wanakuzungusha chumba kuna hichi hapa. Uzuri wako wa salabu. Anakupeleka mpaka kwenye vyumba, anaanza hauna hela, hauna chochote. Anaanza kutembeza kwenye vyumba, unaanza kujua kumbe vyumba vyenyewe viko vya staili hii. Kumbe ni vya hivi. Chooni pako hivi. Yaani unaangalia na choo kabisa kizuri. Kumbe pako hivi.
Umesema hichi ni cha bei gani? Laki na 600,000. Kuna kingine cha twende tukakione. Unaenda. Kuna cha milioni 1, unaweza ukaongezea tu. Kuna cha milioni 1, kipo. Unaenda. Milioni 1.5, hiyo ni apartment ipo. Unaenda. Kimaliza anambia okay, asante sana, tumeelewa. Tutakuja wakati mwingine, tumeelewa bei zenu vizuri, tunashukuru. Basi tutarudi. Asante. Unaondoka hapo unasema kumbe dunia ndio iko hivi. Kumbe mambo ndio yako hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umelala kila siku kwenye nyumba haieleweki, hata hujui kama dunia iko namna gani. Na unafika pale, watu wa Mungu, mimi nawaambia, unafika pale hoteli imejaa. Imejaa na vyumba ni vingi. Watu wanalipa millions of money for just, tena sio one night, one week, 2 weeks. Milioni ngapi hizo? Wapo watu wanaishi vizuri kabisa. Lazima nakwambia. Haleluya. Lazima. Mimi niliwaambia Yesu siku moja, niko barabarani, tunatoka kwenye mkoa mmoja tunaingia kwenye mkoa mwingine. Nikiwa barabarani mtumishi ananiambia, twende sasa kwenye hoteli gani fulani sijui. Mimi nikawa namjibu tu sawa. Hizo hoteli anazozisema bei zake ni za kawaida ambazo tuwa tunazimudu kuzilipia sisi. Lakini ndani mwangu mimi nikawa na shauku ya kulala kwenye hoteli nzuri siku hiyo, just one night. Kwa hiyo mimi hapa sikuongea na mtumishi. Nikawa namwambia Yesu, siku ya leo huu siku mmoja nilaze kwenye hoteli matata kabisa kwenye huu mkoa, hoteli nzuri, alafu nilaze kwenye chumba kizuri. Hapo tunapambana kwanza tu na budget ya huduma na budget zetu wenyewe tunapambana nazo. Lakini namwambia Mungu, Bwana Yesu, leo nilale hoteli nzuri. Mtumishi anawapigia simu kwenye hizo hoteli nyingine, anapambana nazo. Simwambii chochote. Mimi niko na Yesu tu. Ingawa naambia Yesu, yani tuko barabara zima. Tuna drive, mimi namwambia tu Yesu. Mtumishi ananiambia, anangoja nipige simu kwenye hii hoteli. Kapiga simu kwenye hoteli ya kwanza. Akamwambia tuko tunafanya renovation. Akasema Yesu asante. Kapiga tena hoteli nyingine. Akaambiwa sijui vyumba sijui vitu gani. Nikamwambia hii hoteli saa nyingine waga kuna kuaga kama inanuka kama mende sijui nini. Hii tuachane nayo. Angalia nyingine. Kapiga hoteli sijui kama ngapi. Zikawa zina changamoto. Kwa hiyo hatukufanikiwa. Mpaka tunaingia mjini kwenye ule mkoa hatujapata solution ya hoteli. Tunaelekea sasa tuna mjini sasa tunaingia mjini. Akasema au twende sehemu fulani. Nikasema oh God. Hapo hapo twende. Twende. Haleluya. Watu wa Mungu, tulilala usiku mmoja 600,000. Kitanda kizuri. Unaomba vizuri. Yale maombi ya saa 6 umetandika, hata tukutandika, waga tunatandikaga chini nani, wala hata tukutandika. Tukalala yani kwa chini unaweka tu vizuri, unalala vizuri. Pale pana kila kitu chini pako vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa hivi naiendea milioni 1. Nakuja kushuhudia. Nakuja kushuhudia. Haleluya. Alafu ndio inakuwa lifestyle. Tunatoka kabisa kwenye maisha ya kawaida. Inawezekana. Haleluya. Mimi sijamtegemea mtu, sijategemea nani. Mimi nilikuwa nazungumza na Yesu. Nikamwambia Yesu, mimi nataka leo unilaze hoteli nzuri. Just for a single night, nilaze hoteli nzuri. Na alinilaza. Tulipofika ndani nikamwambia mtumishi, yani leo nimemwambia Yesu nilaze kwenye hii hoteli. Hii. Akasema, yani kwa hiyo mimi napiga simu nikasema yani wewe piga, ulikuwa unapiga sasa sikutaka kukuingilia. Ila mimi nilikuwa napambana na Yesu nione na mimi Yesu anafanya kazi yake kwa namna gani. Ndio hivyo submission. Nimekwambia usitegemee akili zako. Ukitegemea akili zako mambo yanaweza kaenda magumu. Yaani unaweza kuwa unapita kwenye mateso, unapita kwenye changamoto kali. Yesu anatuambia yeye mwenyewe aliweza kutii katikati ya mateso. Kwa yani mateso yasikufanye wewe ukaacha kumtii Bwana. Haleluya. Mateso isiwe ni sababu yako wewe kutokumtii Mungu. Yaani chochote kinachokuja kwa ajili ya kukujaribu, kwa ajili ya kukuvurugia, isiwe ni sababu ya kukufanya wewe usimtii Bwana. Submit to God. Mtii Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini tumeelewana watu wa Mungu.
Unapoondoka mahali hapa, nenda kwenye biashara yako na fikra tofauti. Nenda kwenye kazi yako na fikra tofauti. Nenda kwenye ndoa yako na fikra tofauti. Ndio maana wake mnapata shida kwenye ndoa, waume mnapata changamoto kwenye ndoa, kwa sababu maisha yenu hamjayasubmit kwa Bwana. Mimi huwa nawaambia kabisa, siku ukisalimisha maisha yako kwa Bwana, ndoa yako itakuwa na furaha sana. Haijalishi mnapita kwenye kipindi gani cha uchumi, haijalishi mnapita kwenye eneo gani. Kuna watu unawaza, yani kuna watu wanawaza, kuna binti mmoja, yani alikuwa na mawazo, yuko ndani ya ndoa kwa muda mrefu. Mnajua hata sisi watumishi saa nyingine mnatupaga mitihani. Muda mrefu kwenye ndoa hajapata ujauzito. Kosa nyingine tunahubiri, jamani, hakikisha haijalishi umepita kwenye changamoto, haujapata ujauzito, acha ulele mama. Akatufuata akasema, watumishi mmezidi, mnatusema sana, tunaumia mioyo. Nikasema Haleluya. Unakuwa unawaza uhubirije sasa, mtu wa Mungu uhubirije? Hii ni kwa sababu gani? No total submission to Christ. Wala hutahisi unasemwa. Kisubmit maisha yako kwa Bwana, uwe kwenye mateso mazito kiasi gani, uwe kwenye uchungu wa namna gani, Mungu atakupa furaha, Mungu atakupa amani, utapapita hapo. Na ninakwambia hata kama ulikuwa unatafuta mtoto, ipo siku tu Bwana atakupa mtoto. Haleluya. Yes, yani Mungu anakuona kabisa submission yako wewe iko kwenye ujauzito, haiko kwa Bwana. Kwa ndio maana unapata shida. Ndio maana unakuwa na uchungu hapa. Lakini ukiamua kusubmit maisha yako, you live. Unaishi bila kujali napita kwenye kitu gani, bila kuwaza. Unaishi, unaanza kuchangamka, unaanza kuwa na furaha. Watu wanaanza kushangaa, mbona siku hizi uso wako unanawiri? Mbona siku hizi umebadilika? Mbona siku hizi una furaha? Nini? Nimeamua kumtumaini Bwana. Nimeamua kumtegemea Kristo. Yeye ndio ngao yangu. Yeye ndio kila kitu kwangu. Yeye ndio msaada wangu. Ndio maana ananing'alisha. Ndio maana ananivisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishafika tu hiyo situation, Mungu anaanza kukuonekania kwenye maisha yako tofauti kabisa. Kitofauti kabisa. Haleluya. Watu wa Mungu, neno la Mungu lina nguvu kuliko chochote. Shetani akitaka kupambana na wewe, anakuvuruga kwenye neno la Mungu. Na kila mtu Mungu amempa neno lake la kusimama nalo kwenye maisha yake hapa duniani. Kila mwanadamu Mungu amekupa neno lako. Hilo neno ambalo Mungu amekupa kwenye maisha yako, lishike hilo sana. Ndio maana anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Haleluya. Yaani hakikisha neno ambalo Mungu anakupa kwenye maisha yako, don't lose it. Don't lose it. Usilipoteze kabisa, limebeba, yani ndio maisha yako. Na shetani alivyo, atakuvuruga ulipoteze. Atakuvuruga usiliamini. Usipoliamini lile neno, huwezi kulitii. Na yoyote ambaye anaenda kinyume na neno la Mungu hawezi kusurvive. Ndio maana mnatupa shida. Lakini ninawaambia watu wa Mungu, hayupo mwanadamu ambaye hana neno kutoka kwa Bwana, hayupo. Ukiwa haujalijua neno ambalo Mungu amekupa kwa ajili ya maisha yako, ujue wewe na Mungu mko mbali sana. Hujamtafuta Mungu ukampata. Ukimpata Mungu analo neno kwa ajili yako. Haleluya. Hayo yote unayoyaota ni neno la Mungu limekuja kwako. Hilo ndo kitu cha maana kuliko kitu chochote kwenye hii dunia. Yaani kitu chochote cha maana kuliko kwenye hii dunia ni hayo maneno ambayo Mungu anasemezana na wewe kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye nini. Hayo ndio unayotakiwa kuyafanyia kazi. Hayo ndio yamebeba maisha yako yote hapa duniani. Mimi Mungu anazungumza na mimi, nimekuweka kwa fulani na fulani, kwenye taifa hili, kwenye dunia hii. Wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani. Mtu wa Mungu, mimi shetani anitoi hapo. Akija na biti zake naambia wewe, nimewekwa kwenye dunia hii, nimewekwa kwenye taifa hii, na neno la Bwana linasema mimi nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Uniwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapigilia na neno lake kutoka kwenye kitabu. Neno lako halitarudi bure, bali litakwenda kuyatimiza yaliyo mapenzi yako. Haleluya. Yes. Kwa hakikisha mnaandikaga tu, unaandika lakini huyafanyii kazi yale yote Mungu anazungumza na wewe. Yaani hauna maisha nje ya yale Mungu anayozungumza na wewe, hayapo.
Mungu anayozungumza na wewe ndio maisha ya kwako. Hayo mengine unayoyatafuta sio ya kwako. Ndio maana mna kazi ya kutuandikia tu kwenye mitandao. I admire you, unaanza kumadmire mtu ambaye hata hana future. Unaanza kuinspire watu ambao hawana future. Tena wadada, punguzeni kwenye mitandao. Kila msemo ukiingia wewe unao. Ukisema huu ukiingia unao. Sijui bipolar, sijui kitu gani, sijui vitu gani. Yaani kila kamsemo kakiingia wewe unako. Punguzeni, haleluya. Just imagine jinsi gani ambavyo unaikamata hiyo misemo na kila comment unaenda pale. Unaenda pale. Nilikuwa natolea mfano ni tuliosoma Cuba. Kila comment unaenda tuliosoma Cuba tumeshaelewa. Tuliosoma Cuba. Haujasoma Cuba unaenda tuliosoma Cuba tumeshaelewa. Neno hilo umeliweka kwenye akili yako limekaa. Mungu amesemezana na wewe maneno magani? Haujayaweka hata kwenye kichwa, hamna. Neno la Mungu unalo ila uliweki kwenye kichwa akilini useme neno la tumesoma Cuba umeliingiza kwenye akili yako haulisahau. Ulisahau. Lakini neno la Mungu useme na mimi niliingiza ili kila kwenye comment niwe nalikumbuka. Na comment hili hili, na comment hili hili. Comment basi lile neno ambalo Mungu amesemezana na wewe. Yaani unaandika tu hata kama hodari na shujaa, andika tu hodari na shujaa. Watu wewe na wewe unaandika vitu gani? Wewe unajijua mimi naandika nini? Hodari na shujaa. Watu wanaandika ya kwa wewe unaandika tu hodari na shujaa. Nini neno la Mungu ili lisiondoke kwenye maisha yangu? Sasa wenyewe mnaandika maneno yametoka wapi hujui? Limetungwa na nani uelewi? Halina uzima wowote, limejawa na mauti. Alafu neno lenye uzima unalipuuza. Badilika Mkristo. Haleluya. Badilika. Geuka, kuwa na uchungu na maisha yako. Kuwa na uchungu kabisa na maisha yako. Tumeelewana watu wa Mungu? Yes. Mungu awabariki sana.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ni makofi ya Yesu wala sio ya makofi ya mtumishi. Mungu akubariki mtumishi. Mungu ana watu eti. Wow, wangapi wameelewa neno vizuri kabisa? Amen. Kuelewa kwako tunataka kuona matokeo sasa na mabadiliko. Amen. Kwa nenda kajifanyie tathmini, amua kubadilika. Mungu analituma neno kwa ajili yako ili likubadilishe na kuwahi mapema kabisa. Kwa hiyo usiwe tu msikilizaji na mchekaji na mwandikaji, lakini mtendaji wa neno. Amen. Mimi mwenyewe nimejifunza vitu vikubwa sana. Haleluya. Mungu akubariki mtumishi. You are blessed, the mighty one on earth. Amen. Amina. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri kabisa. Hapo ulipo unaweza kainamisha tu kichwa chako, tushukuru kwa pamoja.